Lakini leo nimefarijika kwamba na wadau wengine wameweza kufika hapa. Kwanza ni mpongeze mkandarasi, spidi anayokwenda nayo ni nzuri. Kama katika taarifa tulivyoona, amesema kwamba inaonyesha kwamba yuko zaidi ya asilimia ile ambayo ilistahili iwepo sasa hivi. Lakini pia ni jambo jema kwamba uwanja huu unakuwepo katika mji ambao ni kitovu cha utalii katika nchi yetu, na michezo hii ambayo inakuja hapa ni michezo ambayo itatuonyesha Tanzania dunia nzima tutambulika kwa kutumia michezo hii. Kwa taarifa tu ni kwamba sisi sasa hivi tumekuwa tunaongeza kwenye viwango vya FIFA, sasa hivi tuko kwenye 113, na nia yetu sisi ndani ya miaka 5 hii tuwe kwenye digit 2. Mwanzoni tulikuwa 160 na kitu, lakini sasa hivi tumepanda, na miundombinu hii inayotengenezwa itatusaidia sisi kuweza kufanya vizuri zaidi.
Hatua ambayo imefikiwa ni nzuri na tunafurahi kwamba ni zaidi ya asilimia 52 mpaka sasa, na hii ni hatua ambayo ni nzuri sana lakini pia kwa umuhimu na jinsi ambavyo tulivyo na priority kwenye swala la AFCON, ni muhimu sana kuendelea kuwa na kasi ile ile ili tukamilishe mapema. Kwa ufupi nadhani tumeshaona kazi ambayo imefanyika, mkandarasi amefanya kazi nzuri sana, lakini vile msimamizi pamoja na mamlaka mbalimbali za serikali. Isingekuwa ushirikiano huo, hali isingekuwa hivi. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwapa moyo na sisi tutakuja tena labda hata kwa wingi zaidi, kwa sababu kila mmoja anayo nafasi ya kuchangia kuhakikisha kwamba hili jukumu linakamilika vizuri.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha mradi huu. Nawashukuru makatibu wakuu kwa sababu nyuma ya utekelezaji huu kuna kazi nyingi zinazofanywa na sekta mbalimbali. Makatibu wakuu hawa ndio wanaozisimamia hizi sekta. Kwa hiyo nashukuru sana, nimefurahi kwamba leo wamekuja. Baada ya hapa naamini, najua walikuwa wanasukuma, watasukuma zaidi. Lakini vinginevyo kwa kweli nawashukuru sana, niwahakikishie Watanzania hapa mambo ni mazuri. AFCON hapa ni uhakika. Kwa hatua iliyofikiwa hatuna mashaka, mkandarasi ameshaagiza vifaa vingine na fedha tumempatia. Kwa hiyo vifaa vitakuja, uwanja utakamilika. Kwa hivyo ni sisi, mpira uko upande wetu.